Mkuu wa wilaya ya Micheweni Mgeni Hatibu Yahya amezishukuru taasisi binafsi zinazojitokeza kutoa misaada kwa wananchi ndani ya kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akizungumza na wananchi wa Kiuyu pamoja na uongozi wa Jumuiya ya Kimataifa ya Maendeleo Zanzibar ZIDO mara baada ya kukabidhi msaada wa futari kwa wananchi wenye mahitaji maalum pamoja na mayatima ndani ya wilaya hiyo, amesema kutoa msaada huo ni jambo la faraja hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani jamii itaweza kutekeleza ibada hiyo kwa utulivu.
Lakini jumuiya kwa makusudi mumeamua kutusaidia, kwa kweli tunakushukuruni sana sana sana, kwa sababu sio mara ya kwanza mnatusaidia katika shughuli mbalimbali ambazo jamii inahitaji. Kwa kweli mnatushika mkono sana ndani ya wilaya yetu ya Micheweni, hatuna budi kuwashukuruni.
Kwa upande wake, mrajis wa jumuiya zisizo za kiserikali Zanzibar, Ahmed Khalid Abdallah, ameziomba jumuiya nyingine kuiga mfano wa ZIDO za kufanya juhudi za makusudi katika kuwasaidia wananchi.
Wito kwa jumuiya nyingine na wao wafanye jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa mujibu ambavyo wamesajiliwa, lakini pia waitumie fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na wao kutoa misaada mbalimbali ili kuweza kuwasaidia wananchi.
Naye rais wa jumuiya hiyo kutoka Canada, Rehana Meral, amesema ZIDO imekuwa ikijikita kutoa misaada katika mwezi wa Ramadhani, kwani kuna fadhila kubwa unapofutarisha wengine, hasa wenye mahitaji kama hayo.
Jua Ramadhani kuwafutarisha Uislamu ni thawabu sana sana sana, na sisi tumekaa nchi za Canada na UK na nchi mbalimbali, tunafahamu na tunajua ni muhimu sana kufutarisha Uislamu wengine.
Nao wawakilishi kutoka kituo cha mayatima Tumbe na Kilindini katika wilaya ya Micheweni wameishukuru jumuiya hiyo kwa msaada wao, kwani utawasaidia kwa kiasi kikubwa katika kutekeleza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Farajika sana kwa sababu tuna mayatima wetu ambao wako hali zao ni duni, lakini leo wanapojipatia chakula kama hichi wanakuwa ni sawasawa na wenzao, wanapata imani nzuri kupata chakula kama hichi.
Tunasema Allah awabariki, awape imani zaidi ya kutupa misaada mingine baada ya hii.